Siku, wiki, mwezi na hatimaye mwaka umekamilika tangu yatokee maporomoko ya tope, mawe na magogo kutoka katika mlima Hanang katika wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara. Jitihada mbalimbali za serikali zikafanyika pamoja na wadau mbalimbali kuhakikisha basi wale walioathiriwa na maporomoko hayo kwa kuharibiwa makazi yao hatimaye wanajengewa na kupata makazi mapya. Hatimaye makazi hayo mapya, nyumba takribani 109 zimejengwa katika kijiji hiki cha Warret, halmashauri ya wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara. Na leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekabidhi rasmi nyumba hizo kwa wakazi hao ama kwa wananchi hao ambao walikutwa na maafa ya maporomoko ya tope, mawe na miti kutoka katika mlima Hanang Disemba 3 mwaka wa 2023.
Napenda kuhakikishia kuwa nyumba hizi zimejengwa kwa kuzingatia viwango bora vya ujenzi vikiendana na jiografia ya wilaya ya Hanang ambayo ina mvua mvua nyingi na uwezekano wa matetemeko ya ardhi ambayo pia yako hapa. Nyumba hizi zina uwezo wa kuhimili haya yote. Lakini pia hii inatupa somo la umuhimu wa kuzingatia hali ya mazingira na vihatarishi vya maafa tunapojenga makazi kwenye maeneo yetu. Lengo ni kupunguza hatari zinazoweza kujitokeza. Nilipokuja hapa nimepita kufanya ukaguzi wa nyumba zote kwa kuzunguka na nimepata kuingia kwenye moja kati ya nyumba ambayo tayari tumefanya tendo la kuizindua nyumba yenyewe. Baada ya maelekezo ya ujenzi kutolewa, wataalamu wetu kutoka idara ya maafa, watendaji wetu ndani ya serikali waliokaa pamoja na wananchi, viongozi kwenye wilaya hii ya halmashauri wamechukua hatua ya awali ya utambuzi wa nyumba na wamiliki halali wa nyumba hizo zote 109, na tunaamini wote wako hapa tayari kwa kukabidhiwa nyumba hizo. Hatua zote hizi ilikuwa ni hatua shirikishi zilizoshirikisha timu zote, timu ya wataalamu na wananchi wakiwemo waathirika kwa uwakilishi wao na viongozi wa serikali za mitaa ambao pia na wao walishiriki. Ushirikishwaji huu ulikuwa na maana kubwa sana. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba hakuna nyumba ambayo itapata athari kubwa na ambayo itaachwa bila kutambuliwa. Lakini mbili, kuhakikisha kwamba kila aliyepata athari na kuna mahitaji ya kupata nyumba amepata nyumba yake. Nimeelezwa kazi ya utambuzi haikuwa rahisi kutokana na nyumba katika maeneo mengine kusombwa na kubaki bila uthibitisho. Lakini ndugu wananchi, nataka niwaambie wataalamu wetu walijitahidi kutumia vyanzo muhimu vyote vya taarifa na kumbukumbu za kanzidata ya anwani za makazi zilizothibitishwa uwepo wa nyumba na umiliki wa wakati huo kabla ya tukio la maporomoko. Lakini pia tulitumia mtandao wa kidigitali na hasa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ili kuthibitisha uwepo wa nyumba yenyewe na mmiliki, kwa sababu nyumba zote sasa nchini zinatambulika na wamiliki wanajulikana. Hii imetusaidia sana katika kupata uhakika wa nani anastahili kupata nyumba na wapi kulikuwa na nyumba na wapi hakukuwa na nyumba. Kweli nitumie nafasi hii kupongeza sana timu yetu ya wataalamu na wananchi wote walioshiriki katika mchakato huu, hasa kwenye zoezi la utambuzi kwa kufanya kazi kwa weledi mkubwa bila kuwepo kwa upendeleo wala malalamiko. Na tunashukuru, kati ya maeneo ambayo nimefanya kazi ya kutambua kwenye majanga mbalimbali, Hanang pamekuwa na utulivu mkubwa sana na kuwezesha idara ya maafa kufanya kazi yake vizuri. Hongera sana wana Hanang. Ndugu wananchi, na natambua kuwa kabla ya kuanza kwa ujenzi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ilihakikisha kwamba eneo hili linapimwa kwanza kwa kuzingatia taratibu zote za mipango miji, na nimeelezwa kuwa ramani ya eneo hili ina jumla ya viwanja 269 ambavyo kati ya hivyo viwanja vya makazi ni 226.
Viwanja vya biashara na makazi ni 26 na viwanja 17 ni kwa ajili ya huduma za kijamii. Katika nyumba hizi 109, nyumba moja imejengwa na UWT CCM ambayo yenyewe pia leo itaingia kuja kukabidhiwa, lakini UWT wenyewe wataandaa siku yao rasmi kuja kukabidhi nyumba hiyo hiyo kwa mwathirika ambaye atakuwa ameshatambuliwa kukaa kwenye nyumba hiyo. Tuwapigie makofi UWT kwa moyo wao, upendo wao, kwa mpango wao na kusimamia utekelezaji wake kwa kujenga.
Leo tunajivunia na kushuhudia mafanikio haya makubwa sana ambayo yamepatikana, lakini changamoto kubwa iliyotukuta tarehe 3 leo kwetu imekuwa ni fursa nzuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni wakati muhimu sana kwetu sisi kama wananchi wa Manyara, lakini pia ni furahi sana tunaendelea kushuhudia makubwa ambayo yanafanywa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikwambie kwamba kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu katika mkoa wetu pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo, kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba tuseme asante sana. Wananchi wa mkoa wa Manyara tumeendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tunakumbuka tarehe 3 ya mwezi wa 12 Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliahirisha safari yake alipokuwa nje ya nchi kwa majukumu ya kiserikali. Kwa mapenzi makubwa alifika hapa Hanang', tulimpokea katika mji wa Kateshi, lakini alizunguka maeneo mbalimbali kuangalia athari kubwa iliyotukuta katika siku ile. Lakini katika kipindi kifupi tumeendelea kushuhudia mambo makubwa yaliyofanyika katika mkoa huu. Mojawapo ni mabadiliko ya eneo hili ambalo ungekuja tarehe 2 na tarehe 3 wa mwezi wa 12 2023 ilikuwa ni pori na nyika kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipindi kifupi kijacho tutashuhudia tukio muhimu ambalo utalifanya la kukabidhi hati 109 kwa familia za wananchi waliopo upande wako wa kushoto. Kwa hakika hatua hii ni matokeo ya juhudi kubwa za pamoja serikali, wadau wa maendeleo, mashirika ya kijamii na wahisani ambao walitoa misaada yao ya hali na mali kuhakikisha wenzetu hawa wanapata makazi bora na mazuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiki ni kiashiria tosha cha uwepo wa sera nzuri za mashirikiano rafiki kati ya serikali, wadau wa maendeleo, taasisi binafsi na mashirika mbalimbali ya kimataifa. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuiunganisha nchi yetu na nchi mbalimbali, taasisi na mashirika mengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama mkoa tunaendelea kuahidi kwamba tutaendelea kusimamia na kuboresha mazingira ya mkoa wetu, ikiwemo mazoezi mbalimbali ya upandaji miti, lakini pia upangaji mzuri wa miji ambao unazingatia miongozo inayotakiwa.
Na hizi ni furaha za wananchi.
Langu naitwa Pastor Felista Michael Madayason, ni mtoto wa mzee Michael Madayason ambaye ni mwathirika wa mafuriko haya ya matope. Nina furaha kubwa sana mbele za Mungu kuweza kukabidhiwa nyumba na tumeweza kusimama kwa niaba ya baba yetu mpendwa. Mungu amlaze mema mahali pema peponi. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri Mkuu. Furaha kubwa tulionayo ni kwamba tulikuwa katika hali ngumu ya kutokuwa na makazi, lakini leo tumeweza kufanikiwa kupata makazi yetu maalum. Lakini si tu kupata makazi, bali tumeahidiwa kupata miundombinu mbalimbali, hususani shule, hospitali na huduma muhimu zitakutufikia. Tunatoa shukrani zetu sana kwa rais wetu, mama yetu mpendwa Samia. Tunakupenda, Mungu akubariki sana.
Naitwa Virginia Vasili Francis. Kwa kweli siku ya leo naiona nzuri, nimekutana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Pia nimeona utendaji kazi wa serikali. Namshukuru sana Mama Samia kwa upendo wake.
Leo nafurahi sana kwa sababu maisha sasa yanarudi kwa mapya. Kwa sababu kwa mwaka mzima tulikuwa tunaishi maisha yasiyo na uhakika. Maisha yangu naona sasa yatakuwa maisha mapya kwa sababu nyumbani kwa mtu kwenye nyumba ya kupanga huwezi kufanya chochote.
Kitu ninachoweza kusema, ninafurahi sana na ninashukuru sana kwa ajili ya kupokea hizi nyumba. Maana Takumbuka kutoka wakati tulipopata matatizo tulipoteza kila kitu na hatukuwa na makazi na mahali pa kuishi. Sasa kwa kupokea hizi nyumba basi ni jambo la kufurahi sana na ni shukrani kubwa.
Kutoka hapa wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara, kitongoji hiki cha Warret, jina langu ni John Walter. Endelea kutufuatilia.